Kuna vitu vingine ambavyo Allah anakuamulia kwenye maisha yako, huenda ndio kuna kheri hapo. Umeomba mtoto, Allah amekunyima. Vipi? Nimeomba, mimi nafanya ibada, niko karibu na Allah, kwa nini nilichokiomba nimekikosa? Unajiuliza maswali mengi. Ya, kuna watu ambao wamezaa watoto, hao watoto ndio itakuwa sababu yao kuingia motoni. Mtoto uliyezaa ndio ikawa sababu ya maangamizi yako wewe siku ya Kiyama. Na Allah anatujua zaidi ya tunavyojijua. Huenda labda wewe ni dhaifu mbele ya watoto wako, Allah anakunyima, hataki kuingiza kwenye huo mtihani. Utashindwa malezi bora, na ukishindwa malezi bora bila shaka mzazi utaulizwa siku ya Kiyama. Sasa kuna vitu vingine ambavyo tunavitaka sisi kama binadamu kwa upeo wa elimu yetu ambayo inaishia hapa. Kuna vitu ambavyo hatupewi, tunanyimwa, lakini hatuwezi tukaelewa hikima ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ndio maana muaminifu ni mtu ambaye anakubaliana na matokeo. Muaminifu pamoja na kuwa ana utashi, anataka kitu, anataka hiki, lakini anakubaliana matokeo. Kwa hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi sana uwe mwenye kufanya adhkar, kwa sababu dhikri ni mojawapo katika vitu ambavyo vinaondoa stress au shida. Kupitia dhikri Allah anakuondolea stress na shida kwenye maisha yako. Walihadha yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit, mfano wa yule ambaye anayemtaja Mola wake na yule asiyemtaja Mola wake ni mfano wa aliyekuwa hai na maiti. Yule ambaye anayemtaja Allah, Mtume amemfananisha na nani? Na mtu ambaye yupo hai, yani maana moyo wake uko hai, moyo wake una uhai, kwa sababu moyo ambao wenye una nguvu ya kukabiliana na matatizo bila shaka ni moyo hai. Moyo ambao ndani yake kuna uvumilivu bila shaka ni moyo hai. Moyo ambao ndani yake unamkumbuka Allah ni moyo hai. Lakini ule moyo ambao kila muda wenyewe unawaza tu ni mambo ya matamanivu, mambo ya kuridhisha nafsi yake, mambo ya kadha wa kadha, huo ni moyo uliokufa. Tunakuona upo hai lakini tayari umeshakufa shehe, wewe upo, hauna uhai wowote. Hauna uhai kwa sababu unaishi maisha ambayo hata mbuzi na kondoo wanaishi hayo maisha, kwa sababu hata mbuzi na kondoo na yeye anakula, anakunywa, sawa, anatafuta kile ambacho, yani mnyama ukijihisi kitu lazima ufanye kile ambacho unafanya nini? Unataka. Sasa Allah ametofautisha sisi binadamu na minyama. Yani sisi sio kile ambacho nafsi inakusukuma na wewe unakwenda, yani unakuwa kama mbuzi. Mbuzi ndio ikiona jani hapo imelitaka inakwenda na kula. Hata kama itakuwa labda ni majani yenye kuizuru, itakwenda ifanyeje? Ile. Sasa na sisi binadamu sasa tunakuwa sasa tunaishi kal hayawanat. Na hili swala jamani, sio kusema kwamba eti labda ni kumdogosha mtu na kadhalika. Allah yeye mwenyewe ndo alisema ndani ya Qur'ani, sio mimi.